Anasema naomba nieleweke ama naomba ieleweke, huwa sikimbii interview na Haji, tushafanya mara kadhaa, ila yeye ndiye aliyeomba kwa viongozi wangu nisiingie kwenye interview zake, sababu anazijua yeye. Mind you, this is a people's business. Kama hii ya leo ni promotion ya mechi yao, wao wamelipia kama wateja. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado huja subscribe basi hujachelewa. Na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa baada ya Simba kutolewa kuna maneno mengi ambayo yamezuka sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo pia tukio moja kubwa sana la Haji Manara ambalo pia nadhani kwenye last post niliweza kukusogezea hapo, ni kuhusiana na kwenda pale kwenye kituo cha Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV tuseme hivyo, ama Wasafi Media, na kufanya interview ambayo alizungumzia mambo mengi sana, lakini pia kubwa zaidi ni ile alivyokuwa amevaa ile jezi ya Orlando Pirates, ambapo ilileta maswali mengi kwa mashabiki wengi sana, wengi wakisema ni vita ya kibiashara na vitu kama hivyo. Sasa nadhani wengi mnamfahamu Jemedari Saidi. Nimeweza pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka @JemedariSaid, na nikakutana na maneno ambayo ameyaandika kupitia hapo kuhusiana na yeye na Haji Manara. Wengi walisema labda kuna bifo na vitu kama hivyo. Basi yeye mwenyewe ameweka wazi chanzo cha yeye kutokuwepo kwenye interview za Haji Manara. Kupitia kwenye Instagram account yake ameandika maneno haya ambayo pia nishawahi nimekusomea hapo awali. Anasema, naomba ieleweke, huwa sikimbii interview za Haji. Tushafanya mara kadhaa, ila yeye ndiye aliyeomba kwa viongozi wangu nisiingie kwenye interviews zake, sababu anazijua yeye. Anasema mind you, this is a people's business. Au sio? Kama hii ya leo ni promotions ya mechi yao, wao wamelipia kama wateja. Haya ni maneno ambayo ameiandika Jemedari Said kunako mtandao wake wa kijamii wa Instagram, lakini pia hata kule Twitter ameweza kuandika pia kule kwenye Twitter, ikiwa leo ni Aprili 27 mwaka 2022, au sio? Nadhani hii itakuwa imekaa sawa. Sasa unaambiwa kisa cha Jemedari Saidi kukimbia interview za Manara EFM afunguka full story, na Talent Online TV tunakuletea kama ifuatavyo. Asante wewe ambaye umetenga muda kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki, basi utakuwa unazipata hapa hapa. Lengo tu ni kuhakikisha pia unachia comment tufahamu unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Tukutane tena kwa saa mwingine. Hii ni Talent Online TV.